Nyumba mbili zilizopo katika mtaa wa TCA kwenye kata ya Ngarenaro mkoani Arusha zinadaiwa kuvunjwa na watu ambao hawajajulikana na kupora fedha kwenye nyumba hizo. Kwa mujibu wa msimamizi wa nyumba hizo, amesema watu hao waliingia wakiwa na silaha mbalimbali na kuamuru watoto waliokuwa ndani watoke na kuanza kutekeleza jambo hilo, ambapo mwenyekiti wa mtaa huo amesema hana taarifa zozote kuhusiana na zoezi hilo ambalo lililokuwa likifanyika katika eneo hilo.
Kwa majina naitwa Abdalla Idi Maganga, ni mkazi wa TCA eneo hili hapa ambalo mpo kwa sasa. Kilichotokea, mimi nilikuwa nimetoka mjini, nilikuwa nimeenda hospitali. Wakati narudi nikakuta kundi la watu wengi kama watu zaidi ya 50 wamezingira nyumba. Kwa hiyo mimi nikasogea kwa sababu mimi ndo muhusika hapa na wapangaji wote mimi ndo muhusika, nimewapangishia nanilia hapa. Nilipoona kuna hali ambayo sintofahamu, ikabidi niwasogelee wale jamaa. Sasa kidogo nikaona watu wana masururu, wana mapanga, yani masilaha yale mazito mazito. Nikauliza, jamani, kuna shida gani? Wanawatoa wapangaji, wanawaambia tokeni, tokeni nje, tokeni nje, tokeni nje. Wapangaji kabla hawajatoa vitu wameanza kuvunja nyumba. Kwa msaada zaidi mimi nikaona ngoja nipige simu polisi ili niweze kupata msaada. Nikampigia OCD wa Arusha, wilaya ya Arusha. Nikamwambia afande, huku kuna uvamizi umetokea, kwa hiyo naomba msaada wako. Akasema maeneo gani? Nikamwambia ni Ngarenaro. Akaniambia sasa ngoja nitume askari wa hapo karibu wa kituo cha Ngarenaro. Akampigia afande Tadei, afande wa kituo kidogo cha Ngarenaro. Nikarudi kumsumbua OCD. OCD akamtuma kaimu OCS kwamba aje kufuatilia ile tukio. Na huku bado wakiendelea kubomoa. Bado sikupata msaada, ikabidi nirudi tena kwa OCD nikampigia simu kwamba afande, mimi bado huku kuna shida, naomba msaada wako. Akamtuma OCCID ndo aliyekuja kuzuia hili eneo lisiendelee. Na baadhi ya watu, baadhi ya ambao walikuwa wanavunja hapa, kiongozi wao alikamatwa na baadhi ya watu wengine walikamatwa. Kwa hiyo ndo hivyo ndugu mtangazaji.
Kuna kesi yeyote ambayo ipo mahakamani na kama hamna, je, ile eneo ni mmiliki ni nani?
Eneo wamiliki ni wazazi, baba na mama yangu ndo wamiliki wa hili eneo.
Na kesi iko mahakamani?
Hakuna kesi yoyote iliyoko mahakamani. Hakuna kesi yoyote ya nyumba iliyoko mahakamani, hakuna kabisa. Ni unyanyasaji ambao kuna baadhi ya viongozi ambao wanashiriki kwenye huo unyanyasaji. Kwa hiyo ndio maana mimi nilikosa msaada kwa wakati.
Kwa namna gani? Hebu tuelezee.
Kama alivyokuja, kama nilivyoelezea mwanzo, amekuja OCS wa Ngarenaro na aliona tukio likiwa linaendelea na hakusema neno lolote. Akiwa kama ndo mwenyekiti wa kata hii ya ulinzi na usalama hakusema chochote. Amekuja mwenyekiti hakusema chochote. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimestaajabu sana, viongozi wapo na eneo tukio linaendelea, wapo wanaona na wameshindwa kusema neno lolote. Maelezo siwezi kujua yametoka wapi, kwa sababu hata hao waliokuwa wanavunja tulijaribu kuwauliza kwamba maelezo yametoka wapi. Wakasema kwamba wametumwa na mahakama. Tukawaambia kama mahakama imetumwa na mahakama, dokumenti ziko wapi? Dokumenti ziko wapi? Hakukuwa na dokumenti zozote. Wao walitumia ubabe kuendelea kuvunja. Na kama walikuwa na dokumenti, alivyokuja OCCID wangezitoa kwamba mkubwa, sisi tumetumwa hivi, lakini hawakutoa chochote.
Mnachohitaji ni nini kwa sasa?
Tunachohitaji serikali tusaidie, viongozi wa juu watusaidie, rais yetu Mama Samia atusaidie kwenye hili tukio lililotokea hapa, kwa sababu ni unyanyasaji.
Bodi pandisha.
Sisi ni wananchi wema, tumekaa hapa siku mingi, namuomba Mama Samia anisaidie. Unaweza kuwa ni mkubwa kwa sababu hapa kuna wapangaji. Wapangaji wako watatu pamoja na mimi nikiwa nina room ya kufanyia biashara. Kwa hiyo mimi naweza nikajua tu mimi hapa kwamba idadi ya thamani ya vitu vyangu. Mimi na thamani ya milioni 10
Vitu vyako.
vitu vyangu.
Majina yangu mimi naitwa Anthony Mlanga. Kwa siku ya leo kwa kweli kuna uvamizi ambao umetokea hapo ofisini kwangu na sikuelewa kwa sababu niliangalia tu kwa nje niliona kuna bodaboda kama saba ambazo zilikuwa zimebeba watu kama watatu watatu na kila mmoja alikuwa na sururu na nyundo. Kwa hiyo ilikuwa nilipata taharuki kwa sababu nilikuwa najua kwamba labda ni majambazi ambao wamekuja kutuvamia. Lakini baadaye walikuja, walipokuja walikuja kwanza wawili pale ofisini kwangu wakaingia, walipoingia Akaniambia kwamba bana, sasa wewe hapa sasa hivi hapa unatakiwa utoe vitu upeleke nje. Nikamwambia sasa nipeleke nje ni kufanya nini? Wakaniambia hutakiwi kuongea, unachotakiwa ni kufanya tu. Nikamwambia kuna nini? Wakaniambia haupasi kutuuliza, unachotakiwa ni kutoa au nikuitie watu wawili wakusaidie. Sasa mimi kabla sijakaa vizuri na kuuliza tena, nikaona amemwita mmoja. Kumwita mmoja, wakaja watu kama saba wakaingia wote wakiwa na sururu na nyundo. Wakaniambia kwamba natakiwa nitoke. Kwa hiyo wakaanza kutoa vile vitu. Kabla sijaanza mimi kutoa, wenyewe wakaanza kutoa vile vitu. Wameanza kutoa, wametoa, wametoa. Sasa na mimi nikapata taharuki kwa sababu kuna nyundo ilipigwa nyuma kwenye ukuta. Ikabidi nitoke nje. Nitoke nje nikaanza sasa na mimi kutoa vile vitu. Sasa nimemaliza kutoa vile vitu, nikauliza sasa wenzangu, jamani hapa kuna nini? Wapangaji wenzangu na wenyewe wananiambia hatujui. Kwa hiyo taharuki tu ikaendelea hivyo hivyo, wale wakaendelea kuvunja. Askari alikuja, nikamwona na mtu aliyenipangishia ambaye ni Dula. Nikamuuliza Dula, hapa kuna nini? Akaniambia bana, mimi mwenyewe sijui na askari huyo hapo. Lakini yule askari alikuwa anajaribu kuongea nao lakini hawamsikilizi. Nimepoteza hela kwa sababu kuna hela, kuna mtu ambaye namsimamia nyumba yake. Kwa hiyo kuna hela alikuwa amenipa kwa ajili ya kununulia vifaa. Nilikuwa nimeiweka ili kwa leo niichukue niende nikanunue vile vifaa. Kwa hiyo kwa ile taharuki sikuweza kwa sababu nilikuwa najua ni majambazi.
Mimi naitwa Crisanta Mwenye Mvua, ndo mwenyekiti wa mtaa huu wa TCA. Kwa kweli sina taarifa yoyote kwamba kutatokea kitu kama hiki cha kuvunja nyumba ya mwananchi wangu. Nilifanya kupigiwa tu simu na mwananchi mmoja kuniambia, mwenyekiti, kuna tukio linaendelea hapa, una habari? Nikamwambia tukio gani? Akasema nyumba ya Idi Maganga inavunjwa. Nikamuuliza inavunjwa kwa vipi? Akaniambia sisi hata hatujui. Nikamwambia basi nakuja. Nimekuja, nimekuta kweli zoezi linaendelea, nyumba inavunjwa. Watu walikuwa wengi, hasa huwezi hata kumsemesha mtu mmoja. Nikamwambia lakini hapana, uongozi wa mtaa ulitakiwa ujue hili jambo. Basi wakawa wanaendelea na zoezi. Mimi nilichofanya nikampigia diwani wetu kumweleza. Bahati mbaya diwani alikuwa mbali kidogo, lakini akaniambia hebu muone OCD, mpigie OCD ili aweze kuja kuangalia zoezi linaendeleaje. Lakini wakati huo wakawa wameshafikia hatua kubwa ya kuvunja. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Dharau sana na lile unyanyasaji mkubwa kabisa. Kwa hiyo kama kulikuwa na mtu labda anadaiwa, sisi tunapaswa kupewa taarifa. Sasa hatuelewi kwamba hii nyumba inadaiwa au nyumba ina mpango gani, hatujui mpaka sasa hivi.
Tutaendelea kufuatilia pia kwa upande wa jeshi la polisi ili kuweza kupata undani kuhusiana na tukio hilo ambalo limefanyika katika mtaa huo. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha, naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.